Mwana Has_Billion, ninapolitaja jina la Mwijaku, of course kila mmoja anakuwaga na tafasiri zake ambazo yeye anakuwa nazo kichwani mwake. Kuna ambao wanamuita mbea, kuna ambao wanamuita chawa, kuna ambao wanamuita mhamasishaji, kuna ambao wanamuita mtangazaji, kuna ambao wanamuita msomi, na kila mmoja amekuwa akiita jina lile ambalo kwa upande wake yeye anahisi kwamba ni jina sahihi. Hata akimuita hilo jina inakuwa ni fresh kabisa na hakuna noma kabisa. Sasa Mwijaku amelizua ama ameyazua mambo na ameyazua hayo mambo mara baada ya kuweza kujikuta kwamba ameingilia kati kauli ya Chibu Dangote ambayo alisema kwamba kwenye top 3 ya wasanii bora barani Afrika he is there na he is among of top 3. Watu wakasema unasemaje Chibu? Hivyo, lakini miongoni mwa watu ambao walijitokeza pia na kuweza kuzungumzia hilo pia ni Mwijaku ambaye amebisha akabisha na akabisha tena. Anakuambia haiwezekani, ama hiyo top 3 ya watu gani? Labda tuambie, na ana majina ambayo huaga anayatumia, of course sio busara kuyatumia pia kwenye nyakati za Mwana Has_Billion kama wewe ambao umetune in kwenye hii video. Lakini Mwijaku anakuambia kwamba usidupige na kitu kizito kwa maneno unayoyazungumza. Hiyo top 3 ya wapi wakati Tanzania mwenyewe ama Tanzania yenyewe top 3 haupo? Amekuwa mara nyingi akimfananisha na wasanii ambao wanafanya vizuri na walishawahi kufanya vizuri, maybe hawako kwenye competitive world ya muziki by this time around, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri. Na Timbulo amekuwa ni kisanga, anatumiwa sana ushindanisho na DiamondPlatnumz. Anayemshindanisha ni Mwijaku, na but there is no one, hakuna mwingine ambaye anafanya, ni Mwijaku. Sasa Mwijaku amekataa na amesema kwamba Diamond sio msanii ambaye anashika hata nafasi ya kwanza Tanzania. Nini maoni yako Mwana Has_Billion? Nani ambaye anashika nafasi ya kwanza wewe unavyohisi? Mwijaku amepinga, wewe unahisi nani? Lakini vipi kwenye top 3 anaingia pale ama pia ni mizinguo? Najua wewe ni sehemu ya watu ambao una majibu sahihi kabisa sababu unafuatilia mziki vizuri. Niambie kwa njia ya comment, wacha mimi nikuache na hii exclusive interview.
Na mimi sitaki, kwa sababu mwisho siku utatengeneza uchonganishi kati yangu mimi na Watanzania. So kuliko mimi kugawanyika na Watanzania wenzangu, naona gharama kubwa nikapambane na mtu wa nje ya Tanzania. Ili Watanzania wenzangu wote tujumuike kwa pamoja, tukapigane na wale, ili ushindi ukija iwe faraja ya kila Mtanzania. Ila ukinipa mtu ambaye nimemzidi kila kitu, maana paka Zambia watu wengine nimewazidi. Bali uzidi vitu vingi. Alafu nilipo nashindana sana, nashindana naye kwa kitu gani?
Oh yeah.
Tukiendelea hapo kwenye mawazo, turudi kwenye mawazo ya Vani na Elizabeth, klipu zao zikivuja, ndoa itaimarika au ndio ataivunja?
Ataivunja.
Na kulikuwa kuna story nyingi hapa katikati, nadhani kipindi ambacho Lulu anatimiza miaka 24, Rayvanny alienda akaperform pale kwenye party yake, na ilikuwa inasemekana kwamba mahusiano yao yalianzia pale kwenye zile clip. So watu wanaanza kujiuliza why imekuwa sasa hivi Mondi anakuja anaimba kwenye ngoma ya Nawaza kwamba Nawaza kama clip ya Rayvanny na Elizabeth ikivuja ndoa itaimarika au ndoa itaivunja. Why imekuja kuingia sasa hivi hapo?
Kwanza kabisa hakuna sehemu ambayo nimemtaja Rayvanny. Mimi nimetaja Vanny. Anaweza kawa Duli pia. Duli pia. Sio kwa makini. Alafu yeah, of course naona comment za watu tofauti tofauti, lakini nimeandika Nawaza. So kama kitu mtu hajafanya, kwa nini mtu ana mashaka? Kwa nini wewe yani mtu akitajwa hapa kama bwana bwana Omari kafumaniwa. Eti tambo anza kujishuku. Wewe ndio sijafumaniwa jamani, kwani Omari peke yako?
Wako Omari wengi.
Kama Omari Nyembo. Wewe huyo. Kama Omari Tego. Sio kwa makini. Kama Omari, kuna watu wengi tofauti tofauti kwa makini. Kama kwa nini ujishuku? Sio kwa makini. Kwa hiyo na maana mimi hapo nimesema nawaza Vani na Elizabeth. Kuna Elizabeth wengi, Elizabeth Mponela, Elizabeth Mpokero. Sio kwa makini.
Hey!
Sio kwa makini.
Ehe.
Kwa hiyo ina maana sasa mtu mimi nimeweka vile nawaza. Sasa watu waache kupindisha pindisha maneno yangu.
Lakini mawazo yakaendelea mpaka kwa kina Kimambi, kama wao wangekuwa ndo waga waridhiki basi hata usingejulikana. Lakini pia mtu kama Mange Kimambi amekuwa anaonekana, kwa sababu ukitaja Kimambi watu wanajua kabisa, inaweza kuwa ni Mange Kimambi. Mara nyingi amekuwa sometimes sijajua anakuwa na vibes anakusupport, and sometimes pia inatokea anakuwa anaponda na vitu kama hivyo. Itokee kipindi ambacho hata pia umeleta ile Rolls Royce akaandika vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. So watu wanaweza kujiuliza pengine kulishawahi kuwa kuna issues kati yako wewe pamoja na yeye, na ndio maana kumekuwa kuna hizo leo anakusupport, kesho anatukana, na sasa hivi ni kama ni mtu ambaye pia amekaa upande wako anaendelea kukusupport.
Mimi nitasema kitu kimoja. Unajua nimejifunza kwenye maisha. Sio kila mtu anakuzungumzia vibaya, especially mimi. Sio kila ananizungumzia vibaya ananichukia au ana ubaya na mimi.
Ila wengine hiyo ndio njia ya kutengeneza riziki. Na ndio maana muona mimi mtu, yani mimi sichukuliagi personal.
Mm.
Yaani mimi mtu nakuwa mtu wa kusamehe, na nikiwa na kazi mtu naweza kumpa bwana bwana kuna shughuli ndugu yangu tutafute riziki. Yaani mimi naamini sana kwenye kutafuta, tutafute maisha.
Mm.
Siamini katika kugombana mtu, kuletana bifu na mtu. So ile nimeimba kweli kwa sababu naona kama huyu kwani huyu nimefanya naye nini, mbona anapenda kuniataki tu? Yaani anaona mimi kile kitu changu mimi nafika sema eti Rose Rose fake.
Mm.
Rose fake. Kuna Rose Rose fake. Ile Rose Rose imelipiwa zaidi ya milioni 700 nadhani ushuru. Huo ushuru milioni 700 imelipiwa.
Mm.
Kwa unasema kitu fake na sasa unaona wa binadamu tena. Kwa unaanza bana sasa unajiuliza mtu kama huyo je angekuwa yeye ndo anagawa riziki. Ama mimi angekuwa shanzima nisingekuwa mwanamuziki sasa hivi, angezima nisisikike kabisa, nisiwe hata mwanamuziki.
Mm.
Hivyo lakini pia I don't take it too personal kwa sababu naamini kama nilivyosema, sio kila mtu akinizungumzia mimi vibaya labda anataka ana ubaya na mimi au anakusudia ubaya.
Mm.
Wengine maskini Mungu anasema tu kwa sababu ndio njia ya kutafuta riziki.
Mm.
Kuna watu wengine njia zao wapate riziki lazima niseme mimi na hivyo.
Yeah.
Na mimi nawasamehe, naona fresh tu. Nitakupa mfano mtu kama Mwijaku. Mimi Mwijaku anatumiaga message juu.
Mm.
Baba kiongozi vipi shwari?
Mm.
Shwari anamtumia bwana fresh, anamwambia bwana kwenye Wasafi bwana promotion unaendesha vizuri inaua sana. I don't take it personal.
Mm.
Naweza kaenda pale akaongea nini, share kwa maki. Yaani mimi naona poa tu, na sometimes pia mimi sikatazi mtu kutoa maoni yake anaona kwenye kazi yangu. I don't take it personal kabisa.
Mm. Mm.
Ule mtu sio kama kale ma story kwa sababu sasa ashakujua akasema anachompenda Diamond anaga noma, yani unaweza kumwongea mimi si mind yani naona kama si umesikia kuongea.
Mm.
Kwa sababu ukiongea kitu ambacho sio cha kweli sasa mimi kitanidhuru vipi? Mtu anaongea ndio sehemu yake kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi si mindigi mtu kabisa, mimi niko hivi.
H Baba vipi?
Siwezi kufikia hata hichi baba, mimi siwezi kumind.
Mm.
Swali aliko hata kwa unaona walipost, sinaweza sio kama wali aliko, yani mimi sinaga kumind kwa sababu yote anazungumza baba, amini bro anichukie kwa sababu mimi mtu anichukie nimekufanya.
Yeah.
Hatuja kugombana, hatuja kuuziana, hatuja kuonana pengine.
Mm.
Mtu hawezi kunichukia. Aba watu wengine pia sometimes wanakuwa na mind kwa sababu wako mbali na mimi.
Mm.
So naona kama da Diamond basi kama tukae karibu na wewe kiuzuri, bora tukae kiubaya tujue moja.
Mbwai mbwai.
Kwa wale mimi wote timu yangu juu, lakini wengine wako upande mwingine, wengine upande mwingine.
Mm.
Wote timu yangu.
Ila yote timu yako. Na swali langu lilikuwa linakuja pale pale kwamba kwa nini Diamond amekuwa watu wengi ambao wamekuwa wanamuattack sana kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku wakijirudi amekuwa akiwapa nafasi.
Wale Wasafi.
Umemzungumzia Mwijaku ni moja kati ya watu ambao alikuwa anakuattack sana, then baadaye ikatokea ukampa kazi kwenye Wasafi Bet. Tukimzungumzia pia Diva the Boss ilikuwa the same, lakini baadaye mambo yakakaa vizuri nao yuko Wasafi. So swali langu lilikuwa jiuliza kwamba imekuwa ni aina gani ya mtu ambaye watu wanakuattack, wanakutukana vitu vikubwa, lakini at the end of the day unajirudi na kuwapa nafasi.
Kwanza mimi naamini mtu akiwa ananizungumza kitu hajanijua kiukweli mimi. Mimi Mnyamwezi sana yani. Yaani mimi mfano mshikaji sina noma yani. Mnyamwezi sana. Ndio maana leo nimefika hapa nikasema na furahi leo kuingia ndani kama msanii. Kwa sababu kuja hapa kama bosi yani sipendaki. Lakini sasa ndo nitafanyaje? Itabidi nije tu lakini yani napendaga ni free soul hivi Kinyamwezi. Mimi mwenyewe mdogo, sija nikajizeesha mapema na nyadhifa nisiokuwa nao. Sasa kama
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.